Haleluya. Mfungwa wa kifungo cha nje ni mtu hatari, lakini ni mtu ambaye anakufa akiwa yeye peke yake ndiye anayejua kinachomuua. Kinachomuua. Sasa anasema uchungu wa moyo ukawazuia wasimsikilize Musa. Hivi unafikiri walipatana? Ngoja nikuulize, walipatana? Hakuna mwana wa Israeli ambaye alikuwa anajua Musa ametumwa aje aongee na sisi nini. Lakini Biblia inasema wana wa Israeli, Biblia inatuonyesha ni jambo ambalo lilitokea kwa pamoja. Wanasema wote wakakataa kumsikiliza Musa, na Biblia haituonyeshi kwamba walikaa kikao. Hawakukaa kikao, lakini wote wakakataa kumsikiliza Musa. Alafu Biblia inatoa walikataa wote kumsikiliza Musa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza inasema uchungu wa moyo. Ya pili anasema utumwa wetu umekuwa mgumu. Kwa hiyo Musa, rudi na maneno yako. Haleluya. Haleluya. Nini maana yake? Ipo roho ambayo ilikuwa nyuma ya kile kilichowafanya waendelee kuwa watumwa. Ndio maana somo langu la kwanza nimekuambia kwenye hili kanisa mimi nimefundisha mara moja, ya pili ni semina ya watu wawili. Kila kinachofanyika katika maisha ya mwanadamu, chochote chochote unachokiona kinafanyika kwenye maisha ya mwanadamu, nyuma yake kuna roho inayo, na sio mpaka uone. Kama hujui, toka nyumbani kwako na remote ya TV, hata ukiwa nje ukinyosha kwenye dirisha hivi, waliokaa sebuleni watasema hey, imezima. Ha, imezima yenyewe. Kumbe kuna mtu nje kwenye dirisha. Kuna mtu nje kwenye dirisha ana control, nyinyi mmekaa pale, hey, hey, hiyo hiyo, hey, ha, imezima. Ha? Hey. Kuna mtu, chochote anachokifanya mwanadamu kuna roho nyuma yake. Isingekuwa jambo jepesi kwa wana wa Israeli wote kukataa kuisikiliza sauti ya Musa, na wote wanatoa sababu zinazofanana. Una shida gani? Na uchungu wa moyo. Hiyo tu? Hapana. Nyingine, utumwa wangu unakuwa mzito, mgumu. Ah, okay. Ah, basi nimekuelewa. Una shida gani? Moyo wangu una uchungu. Hiyo tu? Hapana. Nini kingine? Utumwa wangu unakuwa mgumu sana. Ah, okay. Hao wako karibu sana. Una shida gani? Moyo wangu una uchungu. Ah. Mmepatana? Maana yake nini? Iko roho iliyokuwa imekamata maisha yao kwa nyuma. Ile roho ikasimamia lile patano. Ile roho ikasimamia lile patano. Huwezi kunielewa mpaka ukabidhiwe madhabahu. Alafu uone kanisa zima liko kinyume na wewe. Na sababu ya msingi hata wewe uijue. Ila ukiwauliza wao wanayo. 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 Na wakijiangalia wanajiona ni watu wa kawaida kabisa. Lakini kumbe kuna roho inayowaongoza nyuma yao. Ipo roho iliyowashikilia na inaongoza maisha yao kuliko unavyofikiria wewe. Ni wanarimotiwa tu namna ambavyo yeye ambaye anawatawala, yeye ambaye anawatumikisha, yeye ambaye amewafanya kuwa wafungwa, amekamata fahamu zao, amekamata maisha yao. Ndio maana nikakwambia nisikilize, Jumapili utakuja kanisani, jioni utakuja hiyo inayoitwa hivi glory, evening glory. Na asubuhi utakuja kabisa hapa tutakuona. Shida ni moja, baada ya evening glory unaenda kuripoti. Unaenda kuripoti wapi? Ndio maana ukitoka hapa unaenda kufanya uzinzi. Ndio maana umekaa hapa na bado una roho ya kisasi ndani yako na kusumbua. Naongea na mtu hapa. Umekaa hapa, roho yako imekataa katakata kwa ajili ya msamaha. Tukiuliza kwa nini, jambo hili linaniuma sana. Jambo hili linaniuma sana. Sio kwamba sijamsamehe, lakini linaniuma sana. Unatudanganya. Nimeshamsamehe lakini sitaki mazoea naye.
Jambo hili linaniuma sana. Moyo wangu una uchungu na mzigo au hasara aliyonisababishia kutokana na hili ni kubwa mno. Umeibeba, unatembea nayo, alafu haukosi Evening Glory, haukosi, tunakuona hapa kila siku, haukosi. Na fungu la kumi unatoa, na sadaka zote unatoa, unatoa. Kanisa likiitisha shughuli mbalimbali na likahitaji msaada wa aina yoyote, wewe ni wa kwanza saidia kanisa kabisa. Lakini ni mfungwa wa kifungo cha nje, na ni ngumu sana kwa sababu mchungaji wako hajui, Mwakibete hajui, Masindi hajui, na hata wangejua hawana cha kufanya. Maana anayetakiwa kuamua kuondoka Misri ni wewe. Wana wa Israeli walitembea kwa miguu yao. Bora ungebaki Misri, bora ungebaki kuwa mlevi, bora ungebaki kuwa kahaba. Wanasema ukitaka kula haramu, kula iliyonona. Hakuna kitu kibaya unaishi ndani ya kanisa una unafiki ndani, una unafiki ndani. Hakuna anaweza kukufungua. Tabia ya mnafiki, anakula anafuta, anakula anafuta. Nimwambia mke wangu hakuna kitu kibaya kama tabia hiyo. Siwezi kukwambia namtumikia Mungu na kumbe nafanya mambo yangu mwenyewe nayojua. Nimekuja Mbeya, nimekuja na mke wangu. Baba, nikikwambia kesho kuna rafiki yangu naenda kumuona, wewe unajua? Unaweza kuta nikabinti tu tumeshapata appointment hapa twende Tukuyu. Wewe unajua? Utanizuia kesho nikikwambia mimi kuna rafiki yangu mmoja nimewasiliana naye yuko huku. Wewe utanizuia? Kwani kwanza ukizuia utaweza? Libaba lizima na ndevu. Utaweza kunizuia? Lakini mke wangu atajua bado niko wangu. Namtumikia nani? Mungu. Kumbe nimefanya fanya ujanja ujanja. Na hawa ndugu tunaokutana nao pia naweza nikamwambia sitaki mazoea na nyinyi. Kwanza tumekutania hapa. Kwani Eric ulikuwa unanijua? Tumekutania hapa. Msipende kufuatilia sana. Kila mtu na madili yake bwana. Allah. Naenda Tukuyu, nafunua rinda. Nikirudi mwambia nilikuwa nimefunga. Ni mtu safi kama tunavyokuona hapa. Tunakuona kabisa ni mwenzetu kabisa. Hivi kitu gani kitanisababisha mimi nisikuone wewe ni mwenzangu? Yaani wewe mwenyewe jiangalie ulivyo sawa, lakini unajua unayoyafanya, unajua yaliyoshika moyo wako, unajua mzigo uliobeba, unajua kifungo unachokitumikia. Haiwezi kupita saa 3 hujamsema mtu. Umedumu na hasira miaka mingi, umeshindwa kuiachilia, umebeba roho ya kisasi. Tungeruhusiwa tuione, tungekufukuza hata ushirika kwa namna ya kibinadamu. Tungesema kwa namna hii hatumtaki huyu, hivi hatumtaki, hawezi kuchungika huyu, huyu hawezi kuchungika. Hapana, huyu akitaka mkitaka achungwe hapa, hapana, labda mimi sio mchungaji wake, msubiri aje mchungaji mwingine, si mchungaji wewe, sichungi mimi, sichungi. Kwa nini? Umefunuliwa tu kuonyeshwa kiwango cha kisasi alichobeba na kundi la watu aliowarundika kwa visasi, na akikutana nao pia hawafyonzi, hawakasiriki, anawachekea. Akiwageuka moyoni mwake anawafyonza. Wako ndani ya kanisa. Upo hapo, upo hapo, unatumikia kifungo cha nje, ni mfungo wa nje, hujavalishwa uniform, hujavalishwa uniform, huna namba, lakini unaripoti, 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 unaripoti. Jumapili uko kanisani, lakini mambo yakikutingisha kidogo, mawe yakirushwa juu ya bati mara nne mara tano, lazima unaenda kwa tukiri, tukiri, tukiri. Kuna mtu namuona, kuna mtu namuona. Nyumba ya kushoto, nyumba ya kushoto kwake anakaa nani? Kama mama keusi ako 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 ako, ndo nako kaona kabisa. Na hii ndio mitihani ambayo Joshua aliambiwa wajaribu kwanza, wajaribu, wajaribu, wajaribu kwanza, wajaribu kwanza. Sasa bahati mbaya haujaribiwagi humu, ndio maana Hawezi kukujua. Mitihani yako inakukuta kule kwenye maisha yako. Unasema haleluya za kutosha ukiwa hapo. Ukitoka hapo, kale karoho kako kaliko kuruhusu uende ukaripoti, kanakwambia umesharipoti, ndio, twende. Kana kuchukua moja kwa moja mpaka kwenye gereza lako, anakwambia ingia hapo, wewe bado ni mfungwa. Ndio maana umeshikiliwa na hiyo dhambi iliyokushikilia, imekushikilia, imekushikilia na umejitahidi, na hata tukikwambia tunataka uitue sasa, uitue sasa, umeshindwa kuitua. Kwa nini? Kwa sababu aliyekamata remote hajakushikilia wewe peke yako, amewashikilia wengi. Tofauti ni idara, tofauti ni idara. Umekamatwa kwenye roho ya kisasi, amekamatwa kwenye roho ya uzinzi. Nileta kitu kigeni. Mungu anataka kukutoa mahali ulipo. Anataka kukutoa mahali ulipo. Kitu cha kwanza ni wewe kuchukua hatua. Hakuna kitu kibaya kama inahubiriwa injili ya toba na hakuna mtu anataka kutengeneza na Mungu. Hakuna. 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 Mungu amenisemesha vitu vya ajabu sana. Vya ajabu sana wakati naingia kwenye huu mji. Wakati naingia Lwangwa. Na kuna mama nilikuwa namwambia leo wakati nazungumza naye. Imekuwa ni tabia yangu kutaka kumuuliza Mungu kila mara napofika mahali. Nipe kataswira kidogo ka huu mji. Kwa hiyo wakati naingia Lwangwa na nikiwa kwenye lile gari la abiria wengi, lile la Busokelo, lile la njano, ni gari nimekuja nayo. Nimekuja na hilo gari, nikawa naendelea kukaribisha watu, nawaambia nimekuja huku tuna huduma. Nimekaa pale, ila hii acha niiache. Mungu akinipa nafasi kesho tutasema vizuri kwenye mkutano wa nje. Lakini Mungu akawa ananionyesha vitu vya huu mji. Alichoniambia nikiwa Arusha sikuwa nimemuelewa vizuri, na akakataa kuniambia zaidi. Akaniambia haina shida, nitaenda. Basi nikaja. Nilipofika barabarani, nilipoanza kukamata mipaka ya Lwangwa, kaanza kuonyeshwa vitu taratibu, nikainamisha kichwa, kaanza kuomba. Fikiria, ninaomba kimoyomoyo. Ngoja nikugusie hii. Ninaomba kimoyomoyo. Nilipofika mahali ninaonyeshwa mizizi ya tatizo fulani la mji huu, mama aliyekaa karibu yangu akanishtua. Ndani yangu nimetamka neno, yeye akaniambia lile neno kwa Kinyakyusa. Kwa mara ya kwanza nikamshangaa. Akamwambia unasema? Akaniambia hicho ni hichi. Mimi naomba kimoyomoyo. Nikamwambia basi karibu kwenye mkutano kuanzia tarehe 1. Wapi? Lwangwa. Akaniambia siendi huko, nashikia njema. Akaenda akashuka. Umefungwa kwenye dhambi. Umezitumikia miaka mingi, mingi, mingi kabisa. Umefanya kile unachofanya, umeshindwa kutoka. Yuko aliyekamata remote. Remote ni moja, lakini ndio inayoamua TV ifanyeje. Ana uwezo wa kubadilisha channel kadri awezavyo. Umefungwa hapo na ukijiangalia unajiona kama mwenyewe. Kila mwana wa Israeli ambaye alikataa kuisikiliza sauti ya Musa, alijua ni yeye mwenyewe ndiye anayekataa. Lakini Biblia inatuonyesha wote kwa pamoja wakaikataa. Wote kwa pamoja wakaikataa. Maana yake nini? Kuna roho nyuma iliyokuwa imekamata fahamu zao wote, na wote wakawekwa katika patano moja au mawili yale, uchungu wa moyo na mzigo wa utumwa kuwa mgumu. Wakajikuta wote wametaabisha kusudi la Mungu. Uko hapa na unautaabisha ufalme wa Mungu. Swala ni kwamba mnatumikishwa kwenye idara tofauti, na hata ungehubiriwa injili ya toba namna gani, huwezi kuipokea. Unaikataa. Kwa nini? Unataka ubaki Misri. Na Biblia inasema waambie hao watu.
Akaenda akasema, Biblia inasema lakini wakamkataa, wakamkataa, wakamkataa. Simama kwa miguu yako. Wakamkataa, walimkataa kata kata, walimkataa kata kata. Kwenye mkutano wa jioni nikaangalia watu wa mji huu, hakuna anayetaka kutengeneza na Mungu. Machozi yakanitoka, na nikiangalia wengi wanatakiwa watengeneze na Mungu kwa sababu wao wenyewe wanajua wana shida ndani. Mwingine hataki kutengeneza na Mungu kwa sababu ya nafasi aliyo nayo. Mimi ni mwanakwaya na wanajua mimi ni mwanakwaya, kana kwamba kwaya ina mbingu yake. Anaogopa kutengeneza na Mungu kwa sababu ya nafasi na jezi aliyovaa. Nikiharibu nimeharibu, pamoja na utumishi nilio nao, injili ikinigusa natoka mbele. Kwa nini? Mahusiano yangu na Mungu ni kitu cha msingi kuliko heshima mlionipa kama mwalimu wa neno la Mungu.
Amina.
Naweza nikaanguka nikiwa nimeshika kipaza sauti, na nikafia hapo. Pata nafasi, tuko kanisani Arusha, mzee mmoja amemtumikia Mungu kwa namna alivyomtumikia, mimi sijui ni kwa uaminifu au ni kwa namna gani. Alihubiri, akahubiri, akahubiri, akamaliza. Baada ya kumaliza akarudi akakaa. Hakukaa muda mrefu, akasimama, akatoka kwenye mlango kama ule, akaenda nyumbani kwake, akafika sebuleni, akakaa. Haikuwa kawaida ya yule mchungaji, ana kanisa kubwa kabisa mjini Arusha. Akafika sebuleni akakaa, na kwa kuwa haikuwa taratibu yake, mke wake akatoka akamfuata. Alipofika akafungua mlango, akamkuta baba amekaa kwenye kochi, lakini anaonekana kama amelala, kitu ambacho mama akajua haya ni masiara, kwa sababu umetoka ibadani, sijakaa muda so mrefu, nimekufuata, usijifanye umelala. Mzee amekwenda. Tukiwa katika mafundisho hii, kuhubiri madhabahuni sio tiketi ya mbinguni. Naweza nikashika maiki, napendaga kujitolea mfano mwenyewe. Nikashika maiki na nikakufundisha kwa habari ya utakatifu na toba, toba na utakatifu. Lakini wakati nimesimama hapa hivi hivi nilivyo, moyo wangu, wana wa Israeli mioyoni mwao kulijaa uchungu, moyoni mwangu kumejaa zinaa. Nikianguka hapa, hakuna mbingu ya waliojaza mioyo yao zinaa, hakuna. Hakuna mbingu ya watu ambao mioyo yao imejaa visasi, hakuna, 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 hakuna. Ndio maana wakati wote tunahitaji matengenezo, tunahitaji matengenezo. Umekaa hapa na umetumika katika kifungo kwa muda mrefu, mwambie Bwana, nahitaji unitoe, nataka unitoe, nataka nifanye matengenezo. Hatutakuuliza umefanya uzinzi, hatutakuuliza umeiba, hatutakuuliza umesengenya, hatutakuuliza mzigo wako ni nini na uchungu wako ni nini. Lazima useme na Mungu. Tumwambie Kristo, wewe uliyetufia msalabani, tengeneza maisha yangu. Ni kweli hakuna anayejua, mume wangu hajui, wala mke wangu hajui, lakini nimeteseka katika hii dhambi yangu ya siri kwa muda mrefu na nataka nitoke. Mchungaji wangu hajui, hakuna anayejua. Ni kitu tunatembea nacho, niko nacho. Na pale mwisho, baada ya kufanya maombi hayo, mabinti mlioko hapa, nataka niombe kwa ajili yenu pia. Kama unajua Unataka kutengeneza na Mungu, ni msaada wa Mungu, ni msaada wa Mungu katika maisha yako. Sogea mbele, tumwambie Bwana, nataka unifinyange upya. Usitazame jirani yako. Kama unajua kabisa ndani yako, nataka tu nitengeneze na Mungu, hii kitu imenitesa na natamani nione imeondoka kwenye maisha yangu, nataka nitue huu mzigo, sitaki tena, imetosha. Pita mbele, ni nafasi tu. Yuko mtu anaogopa kutoka kwa sababu watanionaje? Hicho tu, hicho tu, hicho tu. Tetea heshima yako, lakini Mungu anakujua. Tetea heshima ulio nayo, tetea heshima ulio nayo, lakini Mungu anakujua. Mungu anakujua. Wako watu wengi wanahitaji matengenezo. Najua iko roho inakuzuia ndani yako, unajua kabisa kuna shida, lakini kuna roho inakuzuia. Wala sio hawa watatu, iko shida. Ujumbe huu sijatunga, sikutunga wala sikuamua, lakini iko roho imekushikilia na kuambia usitoke, usitoke, usitoke mbele, watakuonaje? Usitoke, usitoke mbele, usitoke mbele, usitoke mbele. Sio kwamba ukitoka hivi una dhambi sana, hapana, sio kweli. Ni kwamba kiu yako ya kutengeneza na Mungu imelia humo ndani, imelia humo ndani. Unajua maisha unayoishi, unajua maisha unayoishi, wala sio hawa tu. Ninakuombea na wewe ufunguliwe. Baba Mungu, ninaliinua na kulitukuza jina lako mtakatifu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, mamlaka na ukuu. Ninakushukuru kwa sababu e Bwana, ni kwa nguvu zako, neno lako, uweza wako, Bwana unashughulika na maisha ya watoto wako. Neno hili ambalo umeliachilia katika maisha yetu ni neno ambalo lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, nalo linatenganisha mambo yote yasiyofaa. Baba, kwa mwitikio wa neno hili ndani ya maisha ya watoto wako, ninakusihi na kukuomba e Bwana, likapite, likapite, likapite katika maisha yao na kutenga kila ambacho hakipo sawasawa na mapenzi yako, kama jinsi ambavyo kimepitisha hiyo hukumu ndani ya mioyo yao na kuona ya kwamba ipo haja ya kutengeneza kati ya wao na wewe e Bwana. Ninakusihi na kukuomba Mfalme, kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, achilia uweza wa wao kutoka katika gereza ambalo wamefungiwa, la kutoka katika huo utumwa ambao umewekwa ndani yao, katika jina la Yesu na mamlaka ulionipa e Bwana, ninavunja kila vifungo, ninavunja kila vifungo katika jina la Yesu. Asante Mfalme Mungu uliye hai, ninaharibu kila kazi za yule mwovu ambazo zipo kinyume na ufalme wako katika jina la Yesu. Kazi za kipepo, kazi za kichawi, kazi za kiganga katika jina la Yesu ninaharibu sasa, ninaharibu sasa tabia za asili katika jina la Yesu. Asante Mfalme Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa hilo neno na damu ya Yesu Kristo tunatenganisha kila uovu, kila uovu, kila uovu, kila uovu na kila ambacho hakifai katika maisha yao, hali ya kujihukumu na kufanya mambo yasiyofaa katika jina la Yesu tunaachilia nguvu za damu ya Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka na umwache, sogeza hapa, sogeza hapa, sogeza hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninayafungua maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ninavunja kila maagano yaliyoshikwa katika maisha yake katika jina la Yesu. Nimevunja maagano yote, vunja maagano yote, maagano ya kichawi, maagano ya kipepo, maagano ya nguvu za mizimu katika jina la Yesu. Sante Mfalme Mungu uliye hai, sante Mfalme Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuinua Mungu uliye hai, wewe ambaye watujua vyema, wewe ambaye watujua vyema, nuru ya uso wako yatuangazia, unakagua mioyo yetu na wala si namna tulivyo nje. Unatujua namna ulivyotufinyanga. Tumeitwa kwako na tunakujua, e Bwana, jinsi ulivyo, lakini maisha yetu bado yako chini ya utumwa. Baba, wewe uliye mwingi wa rehema, nguvu zako zikayafinyange upya maisha ya kijana huyu, zikayafinyange upya, zikayafinyange upya, zikayafinyange upya katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, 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 ukateketeze kila pando ambalo lipo kinyume na ufalme wako, ukateketeze sasa. Maisha yake ninayafungua, maisha yake ninayafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Finyanga moyo wake, finyanga moyo wake, ondoa kile yasiyofaa, e Bwana, na ukaachilie yale ambayo Mungu yanakufaa wewe katika jina la Yesu. Takasa huo moyo kwa damu yako, takasa huo moyo, futa magonjwa yake, ninayafuta magonjwa yake na kila aina ya udhaifu ulioko ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuwashika hapo, usitoke hapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikikuombea kama una shida unaweza kurudi, kama unajisikia sawa sawa unaweza kurudi nyuma, unaweza kurudi mahali ulipokuwa umekaa. Yes, yes. Asante Mfalme Mungu uliye hai. Maisha ya watu hawa unayajua, maisha yao unayajua. Fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao. Nyewe wawili sogea, sogea. Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mama huyu anakuhitaji wewe, hahitaji msaada wa mwanadamu aliye yeyote. Kiu yake ni wewe, ushughulike na maisha yake, shughulika na maisha yake. Unajua maisha anayoyapitia na kile ambacho kinaendelea katika maisha yake. Ametambua ya kwamba wewe ndiye msaada wake, wewe ndiye msaada wake. Yes, yes, wewe ndiye msaada wake katika jina la Yesu. Nguvu za Roho yako Mtakatifu zikaondoe kila aina ya uchungu unaotesa maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe uliye mwingi wa rehema, uliyezitwaa fadhaa zetu na mateso yetu na mateso yetu, toa fadhaa za mama huyu, ondoa uchungu ndani ya maisha yake, tengeneza huo moyo wake, tengeneza huo moyo wake. E Bwana, umguse, umguse. Msalabani mwako tunatua kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo. Natua mzigo wa mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu ukateketeze kila ambacho Bwana hakikupendezi wewe katika maisha yake. Sante Mfalme, sante Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru, maisha ya dada huyu yako mikononi mwako. Unaujua ujana wake, unayajua maisha yake, unajua njia zake, mienendo yake na tabia zake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shika huyu. Kwa damu ya Yesu, shika, shika.
Kwa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu inaharibu kila kazi, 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 kila kazi.
Bwana wa mbingu
Vifungo vyako ninavikata, navikata kwa damu ya Yesu. Nakata hivyo vifungo, nakata hivyo vifungo, nakata hivyo vifungo, nakata hivyo vifungo katika jina la Yesu,
kila machela,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simamishe, simamishe
nikutane na moto,
katika jina la Yesu, katika jina, simamishe, simamishe, sogeza hapa. Karabasaka, ribasaka, rokokomondiarabasaka. Yes, yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi mapepo, moto, moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Sogeza pembeni, endelea kumwombea, nikuje huko. Asante Mfalme Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru, naliinua na kulibariki jina lako e Bwana. Peke yako unastahili heshima, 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 heshima ni za kwako. Unayajua maisha ya kijana huyu, unayajua maisha ya kijana huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tetea ujana wako, tetea ujana wako, muimarishe mfalme. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, autunze ujana wako, atetee ujana wako, akuongoze katika njia za haki, akutunze, akutenge na kila hila na mitego yote inayofuatilia maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uovu unayofuatilia maisha yako nimeubatilisha, nimeubatilisha katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, naharibu kazi zote za nguvu za giza, za nguvu za giza, kwa damu ya Yesu, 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 ninakata vifungo na mapatano mliyoingia na huko kuunganishwa kwenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nakata hivyo vifungo, nakata hivyo vifungo, nafunga sasa, nakutenga, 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 nakutenga katika jina la Yesu. Asante Mfalme Mungu uliye hai. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yafungue maisha yake, yafungue maisha yake, yafungue maisha yake, yafungue maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano alibatilisha sasa, alibatilisha sasa, alibatilisha sasa kila agano kwa damu ya Yesu, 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 akasema kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Moto, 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 nateketeza, nateketeza, nateketeza kila agano kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Yes. Rudisha binti hapa. Rudisha. Mabinti mlioko hapa, kuna kazi Mungu anataka kufanya ndani yenu. Mabinti mlioko hapa, rakosia mandarabos Yes, Roho Mtakatifu yupo kazini.